Jua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamana, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Ndio.
Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Maarifa, kiasi, saburi, utauwa, upendano wa ndugu, Upendo.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, na kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Ni kipofu, Ndio. Haleluya.
Amen.
UTAJIRI TULIOUMILIKI KUPITIA Kristo Yesu. Haleluya. Kristo Yesu alimaanisha mabadiliko kwa maisha yetu. Kwa nini basi tuwe katika Kristo Yesu na hatuna mabadiliko haya? Wagalatia 5:22 na 23.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na mstari wa 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo alipotufia msalabani, alitufia tukiwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi tulizoziendea, na kupitia damu ya msalaba tukapata ufufuo na tukapata kitu cha pili kinaitwa urejesho. Bwana Yesu ainuliwe. Na pia naweza kuongeza kitu cha tatu kinaitwa umiliki. Bwana Yesu ainuliwe. Tunamiliki mali ya Baba, utajiri wa Baba wa mbinguni ambao Ibrahimu aliumiliki, Isaka aliumiliki, Yakobo aliumiliki, ambaye mtu anaitwa Ayubu alimiliki. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiwa umemiliki uungu na umemilikishwa katika uungu, maisha yako ya hapa duniani yatakuwa mepesi na ustahili kujichanganya ili upate kitu kutokana na uchafu, bali unastahili chochote unachokiendea na unachokigusa kinaenea ama kinapanuka. Unaanzisha kama ni biashara kwa sababu ya maisha yako inapanuka, sababu umemiliki utajiri wa mbinguni wa kiungu. To have Jesus, it is to have power. It is to overcome. Bwana Yesu ainuliwe. Kuwa na Yesu ni kushinda. Kuwa na Yesu ni kumiliki. Kuwa na Yesu ni kufanikiwa. Basi kwa nini leo Wakristo tunakuwa makanisani na tunakuwa na ushuhuda wa Yesu, ila mafanikio hayaonekani katika kutenda kwetu? Mafanikio hayaonekani katika kazi zetu za mikono na hata za rohoni. Ni kwa sababu kuna vitu tunahitajika kuwa navyo, na ndiposa mtumishi wa Mungu Petro ametuandikia katika waraka wa pili 1 kuanzia 3, anasema kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na uteuwa. In this life we have everything. Tuna kila kitu kinachohitajika katika maisha katika Kristo Yesu. Hatukuitwa kwa mzaha, tuliitwa kwa kumaanisha. Alidemonstrate Ukombozi wetu, alitangaza kusimu ukombozi wetu, alitangaza kwa anga, alitangaza mbinguni. Ukombozi wetu ni dhahiri, ni ukombozi ambao unamiliki. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo na umiliki ama una uwezo wa kumiliki, inaoneshana una kasoro katika safari yako na imani ya Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni rahisi tena kurejea na kurejesha uhusiano wako na Kristo na kuanza kumiliki. Jina la Bwana liinuliwe. Inasema hivi, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake wa wema wake mwenyewe. Tumeitwa kwa utukufu wake na wa wema wake. Yesu hakutuitia kilio. Mwambie jirani, Yesu hajatuitia kilio. Mwambie Yesu hajatuitia mahangaiko. Mwambie Yesu hajatuitia kuangamia. Ametuitia ushindi. Ametuitia celebration. Ametuitia kumiliki. Basi kwa nini kunaonekana usembe na udhaifu kwa Ukristo ama kwa watu ambao wanamwamini? Kwa nini kunaonekana kutojaa? Ni kwa sababu ya viungo hivi ambavyo viko hapa katika Wagalatia 5:22. Sababu katika kumiliki viungo hivi kunaoneshana kweli tumemilikiwa na Yesu. Mtu ambaye kabisa maisha yake imemilikiwa na Yesu lazima aonekane mpole na lazima aakti katika upole. Lazima awe mtu mwenye kupenda. Chuki inakutenganisha na miliki. Kuchukia kuna kutenganisha na miliki. Funjo na fitina inakutenganisha na miliki. Haleluya. Unaweza ukanenewa baraka mara mingi sana, lakini vyema ufahamu kwamba ulinunuliwa baraka zikaekezwa katika maisha yako. Lakini usipokuwa na karakta za umiliki, utabaki wewe ni kuwa ni mumiliki, ila umemiliki ubure. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kwa sababu hii Wakristo wengi wagari wanahangaika, wagari wanasumbuka, hawawezi wakatukuza Mungu katika maisha yao, kwa sababu ile nguvu ya umiliki haifanyi kazi katika maisha yao. Ila Kristo amewafia, Kristo amefungua malango kwa maisha yao, kwa sababu kuna tabia, kuna maisha ambayo tuliyaishi kabla hatujamkiri Yesu. Katika kitabu cha Waefeso 2, maisha ya kifo, maisha ya mahangaiko, na ambayo ukiwa katika Kristo umeyarudia, hayo maisha unapoyarudia yanakusuilia kumiliki katika Kristo Yesu. Ni vyema basi ikiwa umeokoka na umemkiri Yesu kuwa ni Bwana, ujiangalie sana jinsi utakavyopigana na tamaa mbaya ya mwili. Mwili unapenda kiburi, mwili unatamani kujilipishia kisasi, mwili unatamani kujibishana, mwili unatamani fitina, mwili unatamani kujitetea sana hata pasipo nafasi ya kujitetea. Jina la Bwana liinuliwe. Na hayo mambo yote yanachifuka maishani mwako ili yakutenganishe na umiliki. Jina la Bwana liinuliwe. Na let me tell you, hii mambo imesomba Wakristo wengi wamekosa nafasi ya kumiliki katika nyumba ya baba yao. Wako ndani ya nyumba, wamepewa nafasi, wamepewa jina, lakini hawawezi miliki sababu karakta zao, tabia zao sio za nyumba ya baba, ni za upande ule mwingine walikotolewa. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima mpendwa, tuokoke mienendo, tuokoke misemo yetu, lazima tuokoke jinsi tunavyovaa, tuokoke kwa mashindano, tuokoke kutokana na kiburi. Bwana Yesu ainuliwe. Siku za leo kuna roho inamiliki wa Kristo, roho ya ugaidi, roho ya kuzuilia mtu kumiliki sehemu yake. Unapata kama ni mama anataka kuwa kichwa, kichwa naye anataka kuwa mfalme. Sijui mambo yanaenda wapi. Hakuna mtu anaridhika kwa cheo yake aliyopewa na Mungu. Mwana anataka kuwa msasi, Haleluya! Kuna maroho imefahamia kanisa, inaleta upinzani, na kazi haya maroho ni kutunyonya na kutunyang'anya umiliki katika Mungu. Haleluya! Nimekuja kukuambia wakati umewadia tukatae kunyang'anywa umiliki wetu. Wakati umewadia tuache yote na kumrudia Kristo ili atumilikishe, sababu alituita tumiliki. Anataka tuaibishe ulimwengu, tutangaze msalaba kwa kuonekana kwetu. Anataka tutangaze msalaba kwa mapito yetu. Anataka tutangaze msalaba wake kwa kusema kwetu. Tunaposema inaonekana kweli tumesema kama yeye. Hatusemi kwa mashindano, hatusemi kwa kiburi, hatusemi kwa kusukumana. Tunasema kwa nafasi yetu kwenda kwa nafasi inayofaa. Jina Bwana liinuliwe. Si kama unaelewa kuna hii roho ya kuruka na kuingia kwenye maneno usiyoyafahamu. Si kama ushaikuwa mahali uko na mkutano na mtu alafu mwingine anakuja tu anasema, "Ah, acha wewe, hata iendangi hivyo. Huyu anakupanga panga." Si kama najua unaelewa hiyo maneno, eh? Kuna roho inabeba watu na kuwaingiza kwenye programu ambazo sio za kwao. Si kama ushaiharibiwa programu mahali na mtu ambapo hamkumwalika wala hajachaguliwa kuwa katika hiyo programu, lakini anaingilia na anaiongea kana kwamba yeye ndiye aliipanga. Hiyo ni roho ya muovu shetani, roho ya upinzani. Unaweza kuona baba amemuita mtoto, anaongea na mtoto, ni example napeana, lakini mama anatoka from nowhere, anakuja tu na kuingilia papa, hata ile kilichokuwa mzazi, baba anaelekeza mtoto ili apate kufahamu kinakosekana. Bwana Yesu ainuliwe. Ama unapata mama hapo anaelekeza mtoto, alafu mzazi anaruka na baba anaruka ndani na kuleta confusion na kupinga kile ambacho mtoto alikuwa aelekezwe, anakosa ukielewa. Sababu tuna ugonjwa ambao ni wa kiburi. Sema ugonjwa wa kiburi. Sema Bwana tuokoe kwa ugonjwa wa kiburi cha kurukia ndani na kufuruga. Jina la Bwana liinuliwe. Mpendwa, mambo haya yamenenwa hapa ndiyo mambo ambayo yanatutesa katika Kristo Yesu, yametuzuilia kumiliki. Mstari wa 4 unasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Underline there. Tumekirimiwa. Allow me to come again. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno, kubwa mno, za thamani. Sema za thamani. Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Hizo ahadi ukizikumbuka, unasalimisha mwili wako chini ya msalaba, unakubali kunyenyekea kama Yesu, unakubali kusubmit kwa tabia za Kikristo, sababu sisi ni Wakristo, lakini tabia za Kikristo tumeziepa. Bwana atuguse na kuturejesha. Tusiwe Wakristo wa jina, bali tuwe Wakristo wenye tabia za Kikristo. Tunaponena, tunanena kama Kristo. Tunapotatua, tunatatua kwa upole na utulivu kama Kristo. Haleluya. Tunapoongea, tunaongea kwa nafasi yetu, tusiongee kwa nafasi ya mwingine. Jina la Bwana liinuliwe. Tabia za kiungu, tumehaidiwa mambo makubwa, ili tunapoyaona tunyenyekeshe miili yetu kwa msaada wake, ili tumiliki zile tabia ambazo ndizo zitatukanyangisha kufika kule na kurithi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ili tusije tukakula matango mtu. Mungu ametujali, ana mpango mzuri na sisi. Huenda ikawa hapo uko sio penye anataka kukuona ukiwa, lakini kwa sababu tabia za kiungu hauna nazo, zile tabia uko nazo zinakuhifadhi mahali uko kwa uchafu. Saa zingine umeng'ang'ana kuondoka kwa jambo fulani ambalo halimpendezi Mungu na halikupendezi, lakini unajipata tu pale umekwama, kwa sababu tabia za kikwako Zinadhamini mahali pale uliko, zinadhamini possession ulio nayo. Si Mungu atuokoe, si Mungu atuneemishe, tupate tabia za kiungu ili tuweze kuingia katika miliki ya kiungu, ili vitu ambavyo vimedhaminiwa kwa maisha yetu, vimeandikwa kwa majina yetu, viweze kutokezea kwa maisha yetu. Tuache kuzitafuta, bali zitokezee, sababu zimeandikwa kwa majina yetu na sisi ndio wamiliki. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tabia za kiungu. Kama kuna kitu leo kanisa imelemewa ni kuwa na tabia za kiungu. Kusema kwetu hatusemi kama watu wa kiungu. Kunena kwetu hatuneni katika njia za kiungu. Kuenenda kwetu hatuenendi katika kiungu. Kujibishana kwetu kumejaa kiburi. Si Bwana atuokoe kwa kiburi, kiburi cha ulimi. Si kama umeenda kumkanya mtu anainua ile inaitwa defense mechanism, mpaka hawezi kusikiza hata kidogo. I'm lucky because I'm in class of kitu inaitwa psychology. Hallelujah. So that I may understand. Wakati tunaongea na wewe, wakati mwingine naelewa hii ni defense mechanism. Kuna kitu anaficha. Bwana Yesu ainuliwe. Si useme Bwana niweke huru, nisaidie kuwa huru, niondolee defense mechanism wakati wa kukanywa na wakati wa kufundishwa. Angalia, ametukirimia vitu za enzi. Je, hebu jiangalie, una miaka ngapi wewe? Unajua kuna vitu ambavyo Mungu ameahidi unavyovistahili kuvitumia hapa duniani, sio za mbinguni. Yesu amesema mbinguni ameandaa makao na uzima wa milele, hapa duniani 100 kwa 100. Sasa wewe unaenda wapi na hata hujamiliki hata chanzo cha kile ambacho kimemilikishwa kwa jina lako? Do you know ni wajibu wako kujituma kutembea kwa desturi za kiungu ili uanze kupepea katika mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Do you know each and everyone seated here, there is a good plan of God upon your life. Kuna mpango kamili ambao unahitaji tu ugeuze desturi za kwako, utembee na desturi za kiungu, na mambo ya kwako yaanze kunoga, na sisi wote tuanze kutamani kubarikiwa kama wewe. Nimekutana na Bwana, nimekutana na Yesu. Hallelujah. You need to meet Jesus because Jesus died for you and me. Na anamaanisha dhambi ambayo amefanya, amemaanisha lazima tukubali kuchange desturi za maisha yetu, nyumba zetu siwe na uungu, watoto wetu tuwalee katika tabia za kiungu, tunene na wao katika tabia za kiungu, TV zetu tusitumie kwa kiungu. Simu zetu situmiwe kwa njia ya kiungu. Kuna mtu simu yake haikosi message za matusi mbaya na furugo pale kwa WhatsApp na siko pale hata zingine kwa SMS. Na hajafuta sababu dhamiri yake ina tatizo na hizo. Bwana Yesu ainuliwe. Hata akisiangalia anasema kalinisikia, kaliniona. Yaani furaha yake ni revenge. Kwa hivyo unamwambia Mungu, mimi yatosha, nijitetee, sihitaji kutetewa na wewe. Bila kufahamu kwamba unaangamiza uhusiano wako ambao Kristo aliulipia gharama ili umiliki. Unaangamiza umiliki wa kwako, unarudisha maisha ya kwako nyuma. Haleluya. Anza kusiishi. Wacha umili wako umiliki desturi za kiungu. Declare na useme kuanzia sasa nitatembea kwa neema ya Mungu, nitatembea kwa maisha ya mwangaza, nitatembea kwa njia ya nuru, nitatembea kwa mwenendo wa nuru, nitaacha menendo ya dhambi, nitaacha mienendo ya tamaa, nitaacha misemo ya kiburi, nitaacha kupingana, nitaacha kufurutana, nitanyenyekea nione baraka za Mungu. Sababu kuna mpango kamili juu ya maisha yako.
Haleluya kanisa. Mimi nawahubiria mnaingiwa na huzuni. Naomba mchangamke, sababu mambo ninayokuambia ni mambo yanakuhusu, yanaenda kufungua maisha mapya na ukurasa mpya katika maisha yako. Kuna neno utalisikia hapa na magonjwa iliyo mifupani mwako itoroke. Ukiamua tu nimemgeukia Yesu. Yesu hakukuita uwe mbeba magonjwa, alikuita uwe mbeba baraka. Yesu hakukuita uwe mmiliki magonjwa, alikuita uwe mmiliki afya. Jina la Bwana liinuliwe. We need to refuse to carry works of devil, but we need to go back and carry the works of Jesus. Let our action preach Jesus. Let our voice preach Jesus. Let our thinking preach Jesus. Let our phone preach Jesus. Our watching in our house preach Jesus. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wale hawajaokoka wakikosania pale ploti kwa kamba za kuanika nguo, na wale wameokoka wanakosania kamba za kuanika nguo. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia part B ya 4 inasema, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sema tamaa. Mnaokolewa na uharibifu ulio duniani, muozo ulio duniani kwa sababu ya tamaa. Tamaa. Hata sasa hivi tumekaa, kila mtu aliendea njia ya tamaa anaijua. Saa hii hata kuna mtu anajuta hapa sababu ile njia aliendea ya tamaa imemmilikisha kilio. Sasa hivi tuko hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu apewe sifa. Yesu alikuja kutuokoa kwa njia za tamaa mbaya, ambao kupitia hiyo tamaa ni kifo tunapata, ni magonjwa sugu yanatumiliki. Haleluya. Kuna watu wengine hata Yesu anasema huyu pastor, hata ukiniomba huyu siwezi mponya, sababu nikimponya huyu hata kwangu hawezi kaa. Anakuhitaji Yesu, anataka kukuokoa kutokana na muozo. Sema kila muozo katika maisha yangu Yesu adili nayo, aniondolee tamaa. Wewe unajua kuna makesi mengi aji kotini sababu ya tamaa ya kiburi. Unajua tamaa huzaa kiburi. Natamani kukua kichwa kwa hii nyumba, kwa hivyo kiburi inakuja. Bwana Yesu ainuliwe. Do you know how many people nimepoteza hapa? Nimewafanyia kazi kubwa, nimewatengeneza, wanaisha sababu ya pride. Pride. Jina la Yesu liinuliwe. Mstari wa 5 unasema nini? Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu. Angalia, hii ni workshop ambayo inahitaji uiendee wewe na mimi. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Hii sio kitu unangojea upewe, ni kujitahidi. Ukisikia kujitahidi ni ile tunasema kweli saa hii ni saa ya kulala. Unaona, si kwamba you have capacity, but unasema liwe liwalo, I will do it, I will go. Jitahidini kusalisha wema wa Bwana. Kuweni na wema, wema na usalishe maarifa katika Bwana. Ni vitu ambavyo lazima ujitume, havikuji. Sema, oh Baba, nipe hekima, nipe maarifa. Lazima uanze kujituma na kusacrifice. Mpendo, utakaa chini haya mambo ya kupate. Lazima ujitume, lazima ujiweke capacity, ndio Bwana aone kabisa unamaanisha, akunyenyue, akutie nguvu. Oh, mimi Mungu naomba Bwana unipe neema ya kuomba masaa 3. Na uombezi uko hapa. Haujawahi sacrifice hata siku moja. Sema nitaenda hapa kwa ombezi nikae hapo. Hata kama naombanga dakika 10 na katika, nitaingia hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Tieni bidii.
You cannot sit and wait. You need to walk and work and go for. Hallelujah. Iende. Shadraka, Meshaki, Abednego wanaambia mfalme, hata Mungu anayetumiliki asipotuokoa atabaki Mungu. Kwa hivyo hatuko kwake ndio atuokoe, tuko kwake kuthibitisha ni Mungu. Kwa hivyo hata tutakapoteketea, ujue bado amebaki akiwa Mungu, hatabadilika. Mungu aliposikia hao watu hawajali maisha yao, wanajali Mungu, wanajali Jehova, akashuka akawaokoa. Nimeomba kufunga na kula nikingoja. Usingoje, anza kuomba, jitume. Jona aliita Mungu akiwa kuzimu, na watu wamechoka kuita Mungu kwa hiyo kulemewa. Maandiko inasema msiwe wasembe. Hapa hapa tu tunasoma. Bwana Yesu ainuliwe. Tieni wema, na katika wema wenu maarifa. Mstari wa 6, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa. Utauwa. Haijaambiwa pokea, imeambiwa tieni. Si tusomee in King James. Thank you.
And beside this, giving all diligence, and add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge
Add to your add to your faith.
add to your faith virtue,
Underline there.
and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness.
Hard. Hard, hard. Another English. Hard.
ESV version. For this very reason, make every effort to supplement
Make every effort. Effort.
To supplement your faith with virtue, and virtue with knowledge.
Wacha tu hapo. Mwingine, another version. It is your duty. This thing will never come. You need to work hard. It is your duty.
Second Peter chapter 1, verse 5. For this very reason, do your best
Do your best.
to add goodness to your faith.
Fika tu hapo. Do your best. It is your workshop. Kuna vitu unaambiwa ungoje, lakini hii kubadilisha tabia na menendo ungojei, ni kujituma. Ni mimi nimechagua kutokukupora wewe. Ni kuamua nimeamua. Huyu ni mshirika wangu na sitampora. Ni kuamua nimeamua sitakuibia. Ni kuamua nimeamua nitakuchunga. Ni kauli ya kwako. Another version. Amplified.
For this very reason, applying your diligence
Apply.
to the divine promises.
Fika tu hapo. Apply. That's the word. Apply. It is your duty. Usingojee ati, oh, nimeomba neema ya wema ikuje inisaidie. Umeomba, sasa amua. Amua kusamehea watu. Amua kutendea watu mema. Which version?
NIT.
NIT.
In view of all this, make every effort
Make every effort.
to respond to God's promises.
That is the thing. Make every effort. It's your duty. Usipochagua kuacha pombe, usifikiri kuna malaika atashuka kuambia hii koo nitainyonga. Koo yako itawahi nyongwa, ni ya kwako. Ukiamua imese, chang'aa imese. It is your choice. Ni wewe utasema mwili wangu ni hekalu, sio wa kuenda nikifanya ukahaba kila kona niendapo. Ni wewe utasema mke wangu atosha, wanawake wengine sio wa kwangu. Hakuna siku Mungu atakuja kukulazimisha. Daudi alitamani mpaka akatamani wa wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini katika hii era ya Kristo lazima umake your effort. It is your duty to choose to have good character.
Na hii ndio kitu kanisa imekosa, tabia nzuri. Hazikuji kwa maombi, zinakuja kwa kuamua kutenda. Amua kutenda, amua kuishi maisha mateule, amua nitaacha hiyo njia, amua kuacha kuiba. Nimeamua sitaiba tena, nimeamua nitapeana kwa children's home, mali ni yangu, nimeamua nitapeana. It is your choice. Do not say, "I have prayed, I'm going to wait the Lord to help me." God has already to help you with a good mind that will make you your decision. You have a sober mind. God is waiting for you to make a decision, to choose this is the highway I'm going. Mimi nitaanza kuwa wa kanisa, mimi nitaanza kuwa wa ibada, mimi nitaanza kumtolea Bwana ibada. Ni wewe unaamua. Mungu hakuji kukuamulia mpendwa. Kata kauli hivi leo, nitamfuata Yesu, nitaacha wizi, nitaacha tamaa, nitaacha matusi, nitaacha revenge, nitaacha uchongezi, nitaacha umbea umbea. Nimeharibu sehemu mingi na umbea, lakini kuanzia sasa 2026 nitaacha umbea. Usipoacha, Mungu hatakulazimisha kuacha. Kwa sababu gani? Kila kitu unachokifanya kina matunda. Ambia jirani ni kubaya, lakini Yesu atusaidie. Haleluya! Tieni wema katika wema. Hey, narudia tena, na katika maarifa kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, katika upendano wa ndugu upendo. Upendo. There is a relationship between brother and brother, and there is a genuine love. Mimi ninachagua kukupenda, na mimi nasema nampenda, na nimeamua kumpenda. Haleluya! Ni uamuzi wangu, Ni uamuzi wangu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni uamuzi wangu, ni uamuzi wako kunipenda, ni uamuzi wako, na kunichukia ni uamuzi wako. Sitakupembeleza unipende, sitakupembeleza uache kunichukia. Hapana, ni uamuzi. Eh? It is your effort. Sometimes Christians wanalia, kwa nini mambo ya kwangu hayafunguki? Kwani milango ya kwangu haina? Kwa nini? Naenda kuombewa, natafuta mchungaji mwenye nguvu. Shida sio mchungaji, shida ni uamuzi wako. Ukiamua kubadilika leo, malango ya kwako yatakuwa meupe, malango ya kwako yatajaa neema, malango ya kwako yatajaa upachiko. Utaenda kila mahali na kuona mabadiliko, hutazeeka masikini. Mungu ameachilia neema ya kutosha, lakini ni kwa yule ambaye ako tayari kuichagua na kuendea msalaba na kuamua kuacha yote. Haleluya! Hizo vitu zote ni vanity, but having Jesus and carrying your cross, entering to the chosen gates, the chosen gate for you, the chosen gate for me, it is a wonderful event. Siku ile utaingia zile geti zimechaguliwa za kikwako, that will be the wonderful event of your life. Haleluya. Yohana 15:16, sio nyinyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua, nikawatuma mwende mzae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili muombapo nisikie. Ikiwa umechaguliwa, you need to understand, chochote umekichagua umekijengea nyumba. Haleluya. Unajua uzuri wa kuchaguliwa ni kupumzishwa. Kuchaguliwa ni kupumzishwa. Hii maisha unaendea sio maisha yale ulifanya uchaguliwe, sio maisha yale Bwana Yesu alitamani uishi. Hii sio, jina la Bwana liinuliwe. Hii sio maisha ile Yesu alitamani uishi. Alikuchagua uishi maisha mengine, lakini kwa sababu ya kukataa tabia za kiungu, hayo maisha bado hujayamiliki, ya mbali na wewe. Sema, Bwana nisaidie, nibadilike, niishi maisha mateule, niweze kuingia kwenye malango ya kwangu. Angalia vitu vya dunia, viumbe vya dunia hivi vinaishi vizuri kuliko mfuga kuku. Kuku zote zina magunia ya chakula. Enda kuku leo hii saa 12 zimewekewa maji na chakula na zimemwagiwa mura, pahali zinalala vizuri na zimejengewa.
Asitaabiki, kazi yake ni kukula na kukunywa na kurukaruka na kusaana. Wewe umechaguliwa, lakini unazunguka kama Kaini. Kwa nini? Umekataa desturi za mwenye kukuchagua. Umekataa barabara za mwenye kukuchagua. Umekataa maisha mateule. Umekataa upendano. Umekataa ushirika wa ndugu kwa ndugu. Umekataa maisha mateule. Bwana Yesu akusaidie, akubadilishe, uishi maisha isiyo teule. Ndiposa malango ya kwako yafunguke, uyaone malango ya kwako. Malango ya kwako ni beautiful. Some of people here, they are so great. They are so great. Ni watu wakuu. Kuna watu hapa wamemilikishwa maajabu, lakini kwa sababu ya kutokaa maisha mateule wanaishi tu kama babu zao waliokufa kwa dhambi. Si Bwana Yesu atuokoe. Bwana Yesu niokoe. Nisiendee barabara ya guka yangu ya laana na dhambi, barabara ya baba yangu ya laana na dhambi. Baba, nataka kuendea barabara ya Yesu. Nataka kuwa wa kipekee. Najua kuna malango imeandaliwa kwa ajili ya maisha yangu. Mstari wa 7 inasema hivi: na katika utauwa wenu upendano, na wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Mstari wa 8, maana mambo hayo yakiwa kwenu. Sikia sasa, underline hii. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Sio kukua tu. Ambia jirani, sio kukua tu na hiyo tabia. Kujaa hiyo tabia tele, na kujaa tele ya wafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu wasembe kanisani sababu hizi tabia za kiungu wamezikataa. Mtu mnasema leo kama saa hii tumealikwa kesha Friday, na ninawaalika tena kama pastor wenu, Friday hii tunamkesha hapa, njooni wote. Kuna mtu atakuwa na nafasi nzuri, lakini akikumbuka anaenda kuomba masaa 3, anapanda kwa kitanda. Hautesi maisha ya jirani wala hautesi maisha ya mtu, unatesa ya kwako. This life is about sacrifice. Sacrifice. Uzembe katika kutafuta uso wa Bwana umezuilia watu wengi hapa kutong'aa. Haukuitwa ukae haukuitwa ukaange hapo ukiharibu viti ya kanisa ya God's Commanding. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Wacha uzembe mpendwa. Wacha uzembe. Hautazeeka uvunwe kama mahindi, utazeeka uzikwe kaburini, ukuliwe na mchwa. Do something when you are breathing. Fanya kitu. Hii kimwili kuna siku kitakuwa uwezi. Kitumia sasa unaweza. What is the price of your young man? What is the price of your age? Unazeeka uende wapi? Umesalisha nini? Ni wapi umefika? Ni lango ngapi umefungulisha? Nini umefungulisha? Ati vitu vile unakimbizana nazo ni zile tu mama yako na baba yako walikimbizana nazo wakafa. Kuolewa, kuoa, kushiba. Alafu unafikiri kuna siku tumbo itaamuka ikuambia asante? Hata ukikula kuku jana, leo unaenda choo na inasahau. Hata inakuambia nataka kuku tena. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna miaka utafika ambapo utaweza kufanya what you can do now. Wake up now. Ikiwa huwezi kufunga when you are young, when are you waiting to? Oh my God, my Lord, my Savior, my Redeemer, have mercy Lord. Utafunga lini? Utaomba lini? Ikiwa sio sasa, utalala madhabahuni. Ni saa hiyo utakuwa mama wa miaka 60. Unataka kuniambia ndio utaomba? Jina la Bwana liinuliwe. Wakati wa uzeeni ambapo utatoka useme meno haina uwezo wa kutafuna, macho haina uwezo wa kuangalia, Bwana atakukumbuka. Kitabu cha Mhubiri inatuambia. Haleluya! Mstari wa 9 unasema nini? Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Kosea tu uambie Mkristo wewe ni kipofu. Tangu ulipokuja nikakwambia wewe ni mhuduma, umesalisha nini? Umesalisha nini? Basi kama huwezi salisha, wewe ni kipofu.
Hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Si Bwana Yesu awakumbushe. Haukuwa unatakaswa tu ukuwe hivyo, ulikuwa unatakaswa uwe moto, uwe taa, ung'ae, watu wakutafute. Bwana Yesu ainuliwe. Why? If you are a lamp of the Lord, people they will see. Mpendwa, dhambi imetuzuia kung'aa, dhambi imetuzuia kuendelea, dhambi imetuzuia malango zetu kufunguka, malango zetu kufunguka. Lifestyle in Christ, they are so sweet. Hiyo wakati mwingine naongea hivyo na wengine wanasema, unajua sasa huyu pastor amezeeka, sio kama mimi, damu yangu ina joto, hata ya kwako itazeeka. Petro aliishi na Yesu, alipoenda kumkana watu wakasema hata anaongea kama Yesu. Lazima ufanane na Yesu, lazima uongee kama Yesu. Yesu ni mwingi wa huruma, Yesu ni mwingi wa kusamehea, Yesu ni mwingi wa kuvumilia. Kuvumilia. Nimechoka na huyu mama, siwezi ishi naye tena. Wewe lazima ujue Yesu ni mvumilivu. Ungekuwa na Yesu, ungekuwa na karakta za Yesu, ungemvumilia. Unajua people they have knowledge of quitting. Anaacha kipengele 1, anaingia kipengele 2. Kile kilikuwa kinamnyonya hivi, hiki kinamnyonya kuanzia na miguu. Hakuna mabadiliko yamepatikana, lakini uliact kama kwamba umepata mabadiliko, lakini bado hujapata mabadiliko. Nimefanya mabadiliko makubwa kwa maisha yangu, ngoja tuone. Unajua si mashida zote za dunia zinaletewa pastor. Bwana Yesu ainuliwe. If sincere ulifanya mabadiliko, lazima kile ulifanya kiwe tofauti kabisa na kile ulichokuwa nacho. Wewe niambie, nilikuwa na biashara pale nikafunga, sasa nimehamia City Center na nimefungua ingine. Usituambie umefungua, tuambie nimefanikiwa City Center. Lakini kama umeenda City Center umefungua, pia imefungwa. Tatizo sio biashara, tatizo ni wewe. Tatizo ni wewe. Kumbe pale Githurai ulikuwa na biashara, ulikuwa mwizi wa fungu la kumi. Hiyo biashara ilikuwa na sehemu ya Mungu. Unaenda kanisani mahali watu wako, hiyo biashara sio sehemu ya Mungu, utaendelea kuisha. Shirikisha Mungu maisha yako, alika Mungu maisha yako, mfungulie malango Yesu, mfungulie malango ya kwako. Kubali maisha mateule, sababu yatakufungulia malango ya utukufu. Na hiyo vitu inakusumbua, hata Mungu asikuondolee, miaka inakusukuma. Maisha mateule yanafungua malango. Tusomee Waefeso 4:1.
Kwa hiyo nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa,
Kwa si wito Soma 2. Kwa unyenyekevu wote
na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Mkichukuliana katika upendo. Paulo anatuambia mimi wa kwanza mfungwa katika Yesu, na wasihi. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tukubali kuchagua. Tusipoyachagua hayo maisha hayatatuchagua. Tusomee 2 Peter chapter 3 verse 18. 2 Peter chapter 3 verse 18.
Lakini kuweni katika neema, na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Kuweni katika neema Ah, I love. Si urudie tena.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
King James, si usome hiyo. That people may hear. Grow in the grace. I choose to grow in the grace of the Lord.
Second Peter 3 and verse 18.
Hey.
Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forever.
Another version. I love this. I love this, I tell you.
Yes.
But continue to grow in the grace
Continue to grow in the grace
and knowledge of our Lord
and knowledge of our God.
Of our Lord and Savior Jesus Christ.
Wow. Another version, please. Amplified.
But grow in grace and deserve favor, spiritual strength,
Favor, spiritual strength,
and recognition and and knowledge and understanding of our Lord.
recognition and knowledge Understanding of our Lord. Grow, grow. Yes.
ESV version.
Yes.
But grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ.
Grow in grace and love,
And the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
knowledge This is your choice. If you don't choose to grow in the grace, the grace will never choose you to grow. Because grace already is grown. It's you need grace to grow. Si kama mnanielewa. Neema imetimilika. Neema haikuhitaji wewe, ndio unahitaji neema. Ni wewe unasema naendea neema, nataka kustawi katika neema, kustawi, mtu mwenye neema, kustawi, kustawi, kustawi. Bwana Yesu ainuliwe. Grow in grace. You cannot grow in grace na ukose fruits. Huwezi grow katika grace na ukose matunda. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
Wajibu kwa Bwana.
Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda.
Simamia tu hapo kwanza. Wajibu wako kwa Bwana ni mgani? Wajibu wangu kama mzee ninayemcha Mungu kwa Bwana ni nini? Unajua kuna mambo tunafanya mpaka Yesu anashindwa, huyu anaitanishwa na mimi. Haleluya. Wajibu wa kijana kama Gachanja kwa Bwana ni mgani? Ni kujinyima kila kitu ambacho vijana wanaendea. Hamngoje Yesu. Wajibu wa mzee katika Bwana ni kupenda mke wake na familia yake na kutekea na kukaa kwa njia takatifu. Hiyo ndio wajibu wa mzee katika Kristo. Wajibu wa mama katika Kristo ni gani? Ni kusubmit kwa mume wake, kutii mume wake, kutumikia nyumba yake na kumpenda Mungu. Lakini wamama ambao hawataki wajibu ni wagaidi kwa waume zao, wagaidi kabisa. Angalia, kuna mzee mmoja alikuwa jemedari wa majeshi ya Sauli, akaja kuona Daudi na wakaagree na Daudi kwamba ataleta ufalme wote kwa Daudi. Alipokuwa njiani, jemedari wa majeshi ya Daudi alikuwa anaitwa Yoabu. Alipoambiwa akafuata huyo jamaa. Alipomfuata barabarani, jamaa si ametoka kwa mfalme, wameachana, hata hana mkuki, ana amani. Akakuja, "Hey Yoabu, unataka tuona?" Akashuka gari yake, akakuja wakaonana. Wakiwa wamesimama hivi na Yoabu, Yoabu akamdunga kisu, akamuua, akamrarua. Daudi alipokuja alilia akasema, na wewe unauawa hadi kama huna mikono au kuwa hata na miguu. Daudi alilia, sema umekufa hakika, wewe shujaa kufanyi hivyo, mbona kutumia miguu, mbona kutumia mikono? Haleluya! Daudi alilia akasema, umekufa hadi kama mjinga, si ungetoroka, si ungetoa mkuki, si ungerarua mtu. Na wacha nikuambie, Daudi alilaani mtu anaitwa Yoabu kwa kuua huyo jemedari, akamlaani. Na hata siku ya mwisho akikufa akaambia their son, anaambia Solomon, akamwambia na uangalie mambo ya huyo mtu kabisa, usimwache aishi. Imagine. Na wacha nikuambie, Daudi aliacha agano ya watu wawili wauawe na Solomon, na aliwamalizia. Sababu Daudi alimwambia nywele zangu asitaingia kwa ushirika na wewe wa kuua mtu innocent. Lakini Daudi akilia alisema, unauawa aje kama mjinga? Si ungekimbia? Haukuwa hata na kabrini hapo, haukuwa na miguu, haukuwa na mikono. Do not die like a fool.
Oh.
Do not die like a fool. Bwana Yesu ainuliwe. Endelea, maliza hapo.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema.
Kwa Bwana, Mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Ikiwa uko na njaa, saa hii tumepewa opportunity hapa ya kulisha mayatima. Nikajua hii ni opportunity, nikaruka ndani pa, nikazaa matunda kwa mayatima. Na ngojea opportunity ingine, da, nazaa matunda. Mkizaa matunda kwa nafasi ambazo zinapatikana. Ukijua uchi wa mtu, unazaa matunda kwa kumfunika uchi. It's opportunity for me. Mimi sijui uko uchi nikuanike. Mimi sijui umefungiwa nyumba ati niende nikiambia watu na ukimwona. It is opportunity for me to grab the fruits through your problem. Lakini Wakristo wa leo ni wabaya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Tuenende kama wajibu. Wajibu wa msichana kwa Yesu ni gani? Ni kuwa athuri metagwo ituge matire maũndũ, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, anake metagwo
njamba nĩ ũndũ wa ũhoti.
Rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ, oiye nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra,
na nĩ wanjĩkire
wega wanyonia maũndũ. Mũthuri mzee akae kama mzee anaheshimika katika Kristo. Mama akae kama mama msasi ya kisasi, avae vizuri, atembee vizuri. Siku hizi mpaka unashangaa. Jamani, si tukubali tu kununuliwa na Yesu. Si tukubali tabia za Kikristo. Hata mavazi yetu yawe yameokoka, mienendo yetu imeokoka, kukula kwetu kumeokoka. Wacheni tu tubadilike jameni. Hata watu wakituona wanasema, "Na huyu anafanana kama ameokoka." Mstari wa 11 anasema, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Na kama kuna kitu imekosa, ni uvumilivu na furaha kanisani. Uvumilivu na furaha. Kila mtu ako hapa, 90% ni watu wanataka, wamechoka. Nataka kuhama hiyo ploti, nimechoka. Nataka kuhama kutoka hii ndoa, nimechoka. Uvumilivu na furaha. Hawafurahii kile walichopewa. Ikiwa una kitu umepewa na hukifurahii, basi ni vyema umwambie Yesu akubadilishie. Sababu utazeeka mapema. Hiyo kukaa na uchungu, utazeeka, utaanza kutokwa na mvi kabla ya miaka. Wĩ mwega? Utazeeka kabla ya muda. Bwana Yesu ainuliwe. Furahia kila baraka umepewa. Umepewa mume, mfurahie. Bwana Yesu ainuliwe. Ukipewa kiatu, paka kiwi. Tunza hiyo kiatu, kitumie vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Use your things. Watu wanatoroka vitu vyao. Unafikiri utamiliki za wenyewe? Na dunia hii hakuna kitu ambacho hata kile Mungu amekuahidi kiko na mwenyewe, atakuja kumnyang'anya. By the way, that is how God work. Yesu nilinde, mimi ni wa kwako.